Tupo na kocha Malale 50, kocha wa JKT Tanzania, amemaliza mchezo dhidi ya Young Africans na kutoka sare ya suluhu. Mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza ya ligi kuu, alifunga mabao 5. Kitu gani alikiona kwa Young Africans na mchezo ndani ya dakika 90 zilikuwaje kwa upande wake? Tunapiga na story. Heshima yako kocha.
Asante bwana.
Uko mzima?
Nashukuru Mungu, sijui nyinyi.
Tuko poa sana. Dakika 90 zilikuwaje dhidi ya Young Africans leo?
Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ni alama moja, na kwa timu kama vile Yanga jinsi ilivyo sio mbaya, tumejivunia. Unajua timu ya Yanga, tuongee tu kweli, ni timu moja kubwa, timu moja nzuri na wachezaji wazuri, ina benchi la ufundi nzuri. Kwa hiyo kama sisi tukipata ni alama moja vile hatujali kwa tupo zetu home, ila sisi tumeifurahia zaidi ni kwa alama moja. Na vile vile hata ukiangalia kwenye msimamo imetutoa sehemu nyingine, imetoka kwenye sehemu nyingine.
Ni kitu gani ulikuwa umekiona kama weakness kwa upande wa Young Africans na ukakitumia hii leo kwa ajili ya kupata hata hiyo alama moja?
Ni kiukweli mimi nilijua tu Yanga kwa walipomaliza ni mechi yao ya dabi walijisahau, walifurahia sana. Na sana mimi ndo nilitumia ni advantage ile, sema ni wachezaji wangu walikosa kiumakini tu, ujue tumezitengeza ni chance nyingi. Ilikuwa mechi tuimalize ni mapema zaidi. Ukiangalia Said Hamisi kapata nafasi kapiga umetoka nje, ukiangalia kina Hassan Kaparata wengi, yani tumezitengeza ni chance nyingi. Sema tu ndio Mwenyezi Mungu aliamua iwe vile, na hilo mimi nililifahamu. Ni wakicheza dabi yao, ikimalizika dabi ni watajisahau, wataingia kwenye mechi yetu ni wamejiamini, na hiyo ndio maana tumeitumia zaidi ni advantage hiyo hapo hiyo.
Kulikuwa kuna kama bato ya wachezaji kwenye pitch. Tulikuwa tukimwona Yao Kouassi Attohoula na Shiza Ramadhani Kichuya wakiwa na bato yao ndani ya uwanja. Kitu gani ulimtuma Shiza Ramadhani Kichuya baada ya kuona kwamba pale anakwenda kucheza Yao Kouassi Attohoula?
Ni kiufupi sitaki niwatolee sana siri zao Yanga, lakini Yanga wana uzuri fulani na wachezaji wangu, na ndio maana niliwatuma zaidi, bwana we kakalia huyu huyu ana uzuri fulani, usimruhusu sehemu fulani ni aingie, ni hatari zaidi, msiwachezee faulu kwenye eneo letu baya. Wana wapigaji ni wazuri, ni wa set piece, na bila shaka umeona leo tumecheza ni kwa nidhamu, hatukufanya zile faulu, hawakuzipata zile ni set piece zao.
Mwalimu, mechi yenu ndo zishaisha hivyo, kukutana na Young Africans huenda ikawa tena ni mwakani kwenye msimu ujao, na Yanga huenda pia naye akafanya usajili wa vikosi vyake. Tupe Young Africans kwa upande wake.
No, siwezi kutoa siri, yani kuwafaidisha ni wengi. Siri kubwa nimekwambia mwanzo.
Kwa kumbe utawafaidisha wengine.
Siri kubwa nimekwambia mwanzo, kwa wale wamecheza dabi, wamerudi, wamejiamini zaidi, na sisi tulilifahamu hilo. Baada ya dabi watajisahau, na wale zaidi wameingia leo ni wametudharau. Ni walijua game ya mwanzo wametufunga 5, kwa hiyo walijua hata mechi ya leo hata kama wamekosa watapata japo 2 au 3. Sasa hilo ndo limewaumiza zaidi, wa ile confidence yao walioijenga kwa bana, hawa ni mechi ya mwanzo tuliwafunga goli 5, basi leo hatukukosi japo goli 2 au 3, lakini walijisahau kama hii hapa leo ni game mpya, yani game mpya ile ya 5 tayari ndo ilishapita.
Mmoja kati ya wachezaji threat kwa sana kutoka kwa Young Africans ni Stephane Aziz Ki. Wewe unamzungumziaje kama kocha? Ni mchezaji wa namna gani?
Ni Aziz Ki ni mchezaji mzuri, mtu yote anajua, sio mimi tu. Yule ni mchezaji mzuri, tunampongeza. Ni hadi leo mimi nilimnyima chance nyingi ni za kupiga kwenye goli kama mliona. Yani yule ni mchezaji ni wa kiwango ni kizuri, na kila timu ni kwa, yani kwa kakanda wetu wanamtamani kuwa na mtu ni wa design ile. Yeah.
Stephane Aziz Ki kama mchezaji, wewe ni kocha, kitu gani unaona kwake ni mistake huwa anazifanya kwenye mechi, labda inaweza kuwa cost wakati mwingine timu ya Young Africans?
Siwezi nikalizungumzia hivyo, yule ana mwalimu wake ndio anakaa ya ndio, ila mimi si mchezaji wangu, lakini mimi nimemzungumzia kwa yeye ni mchezaji mzuri zaidi.
Na si kocha?
Sasa mimi hapa nikianza kumkosoa sio ana uzuri huu au sio iko hivi, hiyo ni makosa, ni makubwa sana. Yule ana mwalimu wake, inawezekanika mimi ninamkosoa vile, kumbe ni mwalimu wake ndo amemwelekeza vile afanye. Yeah.